Kaya hizo zinajishughulisha na miradi ya upandaji wa vitalu vya kuotesha miti ya kudumu na ya matunda, ambapo uongozi wa TASAF Unguja umefanya ziara ya kukagua mradi huo uliopo kijini Makunduchi, mkoa wa Kusini Unguja. Wasimamizi wa mradi huo wamesema pamoja na mafanikio wanayoyapata katika uendeshaji wa vitalu, bado wanakabiliwa na tatizo la soko la uhakika la kuuzia miti hiyo.
Yetu ya TASAF imetushirikisha pamoja na wataalamu wa kilimo, ndio tukaipata taaluma hii.
Kitu itakayotusaidia kwa sababu kubwa lilikuwa misitu, ndio maana tukaanza na mivinje, tukaanza na msaji, tukaanza na misena, kwamba ile kwanza ile misena ilikuwa mashule ambayo hayana vivuli vya kutosha na nini, igawiwe bure mashule.
Mapema kamati hiyo ilipokea ripoti ya robo ya tatu ya mwaka 2016-2017 ya utekelezaji wa miradi ya kaya maskini, ambayo pia ilitoa mapendekezo na hatua za uendelezaji wa miradi hiyo ya kaya maskini.
Hizi reporting tufanye, tuweke utaratibu huu ili uweze kutujua vizuri, kuibua zile challenges hasa, kwa sababu hizi zinazoonekana kama si challenges, inawezekana isiwe hii ikawa hivyo, kwa sababu haya ni mambo yalitakiwa yaweke sawa wakati tunafanya identification ya wale walengwa.
Ni kitu ambacho kinataka taaluma zaidi, na pia tujiulize, labda pengine tufanye utafiti, kweli hao watu ambao tunawapa huu msaada kweli wana uhitaji? Kwa sababu mtu kama unampa kitu ambacho kinamnufaisha na ataondoka ataenda sehemu nyingine, unless kama labda anaona akienda sehemu nyingine atakosa, lakini kama ule msaada utaendelea kupata na ataendelea kunufaika nao, si rahisi kwamba asitoe taarifa.
Nikiripoti mimi ni Maridadi Amani wa ZBC.